Oya wanangu, inakuwaje hapo hivyo? Kwa kweli mimi niko poa sana. Na imani pia nyinyi mko poa. Leo niko hapa hivi nataka tumuongelee msanii mmoja anajiita Smart Kelly. Mwanamuziki fulani hivi kutoka pale Rabai anajiita Smart Kelly. Tuanze kuchambua kuanzia muziki wake kwenye alianzia mpaka sasa. Kwa kweli wanamuziki wanajituma sana. Wanamuziki wa Rabai wanajituma. Na imani kuna wanamuziki ni wengi sana, ni wengi sana wanamuziki sahii chipukizi ni wengi sana. Lakini mi leo niko hapa tu kumgusia mwanamuziki mmoja tu peke yake na anajiita Smart Kelly. Kijana huyo alianzia muziki wake akiwa yuko shule. Kwa yuko shule pale Chang'ombe. Akapiga kolabo fulani pale na sijui anajiita Idi sijui nani. Kolabo yake ya nyimbo ya kwanza kurepresent shule yao. Ile wanasema Chang'ombe ni ng'ombe.
Eti nani nabishana cha ng'ombe? Oya wanangu sema msikonde, eti nani huyo nabishana cha ng'ombe? Maana hata tuko fiti tu makonde.
Edi, edi, edi,
Smart Kelly, ado, ado.
X-Man on the beat.
Wanaosema cha ng'ombe ni ng'ombe, bora wafie kwao, wafie kwao. Maana sifa cha ng'ombe zapanda kila uchao, kila uchao. Sisi ni jembe, tunawika kila kukicha, kila kukicha. Tena tuna shida nao, ribe tunacheka nao, tuna shida nao, lafu tunacheka nao, tuna shida nao, kasidi tunacheka nao, tuna shida nao, Rabai tunacheka nao, asema ti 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 I keep rotation.
Hiyo ilikuwa nyimbo yake ya kwanza sasa mwanamuziki kuicheza. Na kama mnavyojua kivyovyote muziki unataka moyo. Muziki unataka moyo sana. Unataka ujitume. Ujitume, lakini kwa muonekano wa Smart Kelly kwa kweli amejituma kiasi, ameanza kupanda. Naona ameanza kupanda kiasi. Na si eti namsifia sana, ni kadri ninavyoona Smart Kelly vile anajituma kwa muziki wake. Tuseme support, yani support kwa wanao karibu pale itakuwa noma sana, yani mtu kukusupport itakuwa vigumu sana. Waona? Lakini mchizi tuseme mi toka nianze kumgundua sasa niko na kama miaka 2. Alikuwa bado yasoma nyimbo yake, sisi tulikuwa kama maeditor tu. Lazima tulikuwa tunajua kuna dogo fulani alikuwa yuaimba nini, kuna dogo fulani alikuwa yuashuti. Unaona, kwa madogo wangu akina Chris Moto, anajiita Chris Moto. Nilikuwa nao pale. Sasa mimi nilikuwa nazipatia tu, nazipatia zile channel za Smart Kelly zilikuwa ziko kwa wale madogo, mikononi wale madogo. Maana video ya kwanza first time ilichukuliwa na Relax Production. Relax Production ni huyo Chris anasimamia pale Rabai talent kwa jamaa. Yeye ndo alikuwa wa kwanza kwenda kushuti video ya Smart Kelly, alikuwa yuko shule pale Chang'ombe. Alikuwa na Dula, jamaa fulani anajiita Dula. Wao ndo walienda wakashuti video hapo hivyo, lakini mwenye aliedit mimi kiapo sijajua, lakini hiyo siku aliniambia wao ndo walienda wakashuti video ya Smart Kelly. Chengine tukigusia upande wa muziki wa Smart Kelly, kwa kweli Smart Kelly mimi nimpe tu hongera zake. Kuna nyimbo yake moja hivi inajiita
Big Bucks Records.
Mapenzi yanaumiza sana, hasa pale unapowekeza katika mapenzi kwa mtu ambaye hakuthamini. Yaani wewe unampa moyo ilhali yeye anakuweka mfukoni.
Smart Kelly we.
Yanaumiza sana mapenzi.
Kinachoniumiza picha nilizopiga.
Na wewe ndio zinaniliza, silali mpaka minilewe. Hivi sio wewe ulosema uwezi niacha mpweke? Asa mbona leo umeupiga moyo wangu teke? Nalia lia mi mwenzako sijazoea upweke, ama ndo tayari dua kukuisha mpata mwewe. Nakupenda baby, kumbe zote zilikuwa utapeli. Eti ho takuwa nawe daily, kumbe ilikuwa misemo ya ngeli. Bye bye baby, nenda salama. Bye bye, ni sawa moyo wangu umeukana. Bye bye, pawembe umetia kichana. Bye bye, bye bye.
Hiyo nyimbo ndo kidogo ilienda ma viewers wengi, ilitrend mpaka TikTok. Naona watu pia walifanyia challenge pale TikTok. Hiyo ndo nyimbo yake kidogo ilipanda juu, nyimbo ya Smart Kelly. Mimi cha naomba jamaa, hawa wanamuziki wanapata shida sana, na shida inatokea sehemu zetu za Rabai, hakuna umoja. Unaona, hakuna umoja. Leo niko hapa namuongelea Smart Kelly, kesho niko namuongelea msanii mwingine. Mimi cha nahitaji tu tuwasupport hawa wanamuziki wetu wa Rabai, at least pia sisi nasi tufanye nini, tupande. Wanamuziki wa Rabai madogo ni wengi sana wanaoimba, wamejiingiza kwa sanaa. Unajua sasa hii challenge nyingi, hata baba mdogo vinakuwa unaingizwa sanaa tayari. Sasa ukija mambo na support, kwa kweli inakuwa ngumu. Lakini mimi sioni ugumu wa kuchukua tu simu yako na kuingia tu YouTube ya Smart Kelly pale, ama msanii yote mwenye unamjua, uguse tu subscribe, ulike pale, uandike tu wazi bro, endelea na moyo huo huo, hapa hutakuwa na tatizo. Lakini sasa roho yangu kama mimi tayari niseme basi ni like mwenye hata haja like nini yangu. We like, hakuna tatizo. We like yeye, kama hata like yeye mwenyewe ndo anajua. Lakini pia nikiongelea kuhusu hawa wanamuziki, wanamuziki tuacheni viburi. Kwa kweli tuacheni viburi. Usijione umefika mzee. Sanaa haihitaji hivyo. Leo tayari hapa umepata kama subscribers 1000, au ndo umefura kichwa. Ama leo channel yako kituma at least kwa siku moja inaingiza hiyo 1000 viewers. Unaanza kiburi. Wewe unaanza kiburi. Unajua binadamu vizuri. Binadamu sio wa kuchezea. Sasa mimi cha nakushauri wewe kama ni mwanamuziki yoyote, unajihusisha na chochote ambacho kinahusika na nini, na sanaa, chochote kinachohusika na sanaa, wewe cha kukushauri, ingia pale kwa chaneli za wenzako, pia jifunze mambo pole pole, jifunze, angalia zile video zenye wenzako wana shoot nini, waangalie huu, je, mbona zake ziko hivi na zangu mimi ziko hivi. Hapo ndo unajifunza kimziki kutokana na watu wa kwenu. Unanielewa? Pengine unajifunza kimziki kutokana na watu wa kwenu, na hivyo ndo venye mziki watu wanafanya. Maana sasa nikiangalia, yani 90% ya Rabai wengi sana sasa wamejiweka kwa ma content. Na si eti kazi za mwenzake hazioni, ataziona, ataangalia, lakini kusubscribe utakuwa mtihani, kulike itakuwa mtihani. Hasa mwenye waniangalia pia, wewe mwenye waniangalia pia, roho yako ni hiyo. Unafikiria nikilike afaidike yeye. Usifikirie hivyo. Hiyo ni simu, leo kesho imevunjika. Ama hiyo ni kompyuta, leo kesho imeharibika. Unanunua nyingine, kusubscribe tu. Bas, mimi nawaombeni jamaa. Leo niko hapa tu kumuongelea Smart Kelly, lakini kesho nitakuwa napanda tuna wanamuziki pole pole. Wanamuziki ni wengi sana. Wanamuziki ni wengi sana. Nikiamua kuwachambua hapa sasa hii, naweza kuchukua kama siku nzima na wachambua wanamuziki wa Rabai. Unanielewa? Lakini leo mimi niko hapa tu kwa kumuongelelea Smart Kelly, na pengine paragraph itakayokuja nataka tumuongelelee msanii mwingine. Sitamtaja kwa sasa hii, mtampata tu Nimemuongelelea. Kwa jamaa, nawaomba sana tuwasapoti sana wanamuziki wetu wa Rabai. At least huu mziki pia ufike juu kiasi. Tuacheni hiyo dukuduku. Imani mmenielewa. Nawapenda sana na Mungu awabariki.
Kinanda ishuki ya panda ni shaka za kamba, nikishika panga na shika ngangange, yani mzuko umepanda, furaha imetanda, neza jipanga vile utajibamba, mimi ndo mwamba sio najigamba, kwezi fananisha ukanda.